Waangalieni watu wa Saba, watu wa ardhi ya Sheba. Watu wa ardhi ya Sheba walipewa Mwenyezi Mungu neema kubwa sana. Allah aliwapa vitu vingi sana, lakini katika vile vingi walivyopewa na Mwenyezi Mungu, Allah akawaangamiza baada ya kuchupa mpaka wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya, watu wa ardhi ya Sabai walikuwepo katika position, alikuwepo katika maskanin aya, yani mji wao ulikuwa ni kama muujiza. Jannatani an yaminin wa shimal, mji wao ulikuwa una mabustani makubwa mawili, mashamba makubwa mawili, lipo kulia moja, jingine lipo kushoto. An yaminin wa shimal. Allah akawaambia, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki za Mola wenu na mzishukurie riziki hizo. Baldatun tayyiba, mji wenu ni mzuri. Wa rabbun ghafur, na Mola wenu ni msamehevu. Mkijikuta mnamkosea, hebu rudini katika njia yake, mumtake msamaha, mumshukuru kwa neema alizokupeni. Walichokifanya ni kitu gani watu wa Saba? Fa'aradu, wakadharau, wakapinga, wakapa mgongo. Fa arsalna alaihim saila al-arim, Mwenyezi Mungu anasema tukawatumilia kimbunga kikali. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin wa hamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa alkafur. Mwenyezi Mungu alibadilisha kwa kuleta kimbunga yale mashamba makubwa mawili yaliyokuwa kulia na kushoto. Allah alibadilisha kila kitamu kikawa kichungu, kila mti uliokuwa hauna miba ukaota miba, na ndiyo yakabakia hayo mpaka leo. Kuna matunda yalikuwa mazuri yanaliwa, leo hayaliwi, yamekomaa, yamekuwa magumu, matunda ya mvinje. Michenza, michungwa ilikuwa haina miba, leo ina miba michungwa hiyo, michenza hiyo, na mingi katika hayo. Unajua kwamba hizi ni laana Mwenyezi Mungu alizowapa watu waliokosa kushukuru neema walizopewa, imebakia athari zake mpaka leo. Sisi tunaathirika kwa makosa ya wenzetu, na ndio maana kuna maneno ya Waswahili wanasema, makosa ya mbuzi wa mbele wanapigwa mbuzi wa nyuma. Sasa walioathirika au waliolaaniwa ni wale wa mbele waliokuwa washatangulia tayari, lakini adhabu yake imebakia mpaka kwetu sisi, kwa sababu tumekosa tabia ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu. Na Allah amesema, wala in shakartum la azidannakum, mkiwa na tabia kunishukuru mimi nitakuzidishieni tena na tena na tena. Hizi zote ni sehemu Mwenyezi Mungu anatuhusia na kutupa mawaidha makubwa, kwa sababu kutokushukuru ni tabia ya shetani. Kutokushukuru ile kwamba wewe unafanyiwa kitu cha ihsani, umefanyiwa kitu kizuri, halafu huna tabia kusema ahsante, huna tabia ya kushukuru kwa kusema shukran. Wallahi hii ni tabia za kishaitani. Mwangalieni shetani alimwambia vipi Mwenyezi Mungu siku ile ya mwanzo alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, usjudu li Adama, msujudieni enyi malaika wangu Adam. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Walisujudu malaika, lakini Iblisi hakusujudu na akawa ni katika watu wenye viburi na kutakabbar mbele ya Allah. Allah akamuuliza, Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kimekuzuia nini mimi nimetoa amri wa sujudu watu malaika, wewe usisujudu? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi bora kuliko yeye, mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa udongo. Allah alikasirika kweli kweli. Ihbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha, toka hapa. Ihbit maanake kwamba toka kwenye rehema zangu we kiumbe. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haukupaswa wewe kuwa na kibri kama hichi. Fakhruj, ondoka mbele yangu. Innaka minas saghirin, wewe ni katika wadhalilifu wakubwa. Qala faandhirni ila yaumi yubathun, basi ewe Mola wangu, kama umenifukuza niweke mimi mpaka siku ya kufufuliwa. Qala innaka minal mundharin, akamwambia nimekupa unalolitaka, si unataka tukuweke mpaka siku ya kufufuliwa? Basi hilo tumekupatia, innaka minal mundharin. Basi yule kiumbe akasema kumwambia Allah, qala fabima aghwaytani, ewe Mwenyezi Mungu, kwa kuwa umenifukuza kwenye rehema zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, hawa viumbe wako hawa nitawakalia katika njia yako nyoofu. Mwenyezi Mungu katuwekea njia, na Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani, fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, mimi nimeiweka njia ya uongofu, mwenye kuifuata njia hii ya uongofu hatopatwa na huzuni wala hatopatwa na majekejeke wala hofu. Mwenyezi Mungu kasema hivi. Sasa shetani yeye anasema ya kwamba la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi kwenye hiyo njia unosema ya kwamba hawatopatwa na hofu wala huzuni, mimi ndo nitakwenda kukaa pale, nitakwenda kukaa pale. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, na tena nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, kushotoni kwao, nitawazunguka pande zote nne. Si tu kukaa katika ile njia nyoofu ulioiandaa kwa ajili ya wao kupita, si tu kukaa pale, bali nitawazungukia kulia, kushoto, mbele, nyuma, nitawakalia. Tena akasema tena Iblis, la uzayinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia viumbe wako wazuri hawa viumbe nitawapambia mambo mazuri wayaone mabaya na mambo mabaya wayaone mazuri, nitawafanyia hivi. Sikiliza aya ilivyomaliza, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kulia, kushoto, mbele, nyuma, nitawakalia na utopata wengi wana tabia ya kushukuru yale uloapa. Sasa basi, ukijiona una tabia ya kutokushukuru unafanyiwa ihsani, hakika wewe ni katika watu wa Iblis. Na mimi naona ajabu sana, mwanamke anafanyiwa wema mkubwa sana na mumewe, anafanyiwa haki nyingi sana na mumewe, lakini anakosa kurejesha shukrani. Na Mtume anasema kuambia wanawake, man la yashkur au man la tashkur min idhami haqi zawjiha, yule asiyeshukuru katika ukubwa wa haki za mume wake, manaaha Allahu riha aljanna, Mwenyezi Mungu anamharamishia, harama Allahu alaiha riha aljanna au la tajidu riha aljanna shay'a, haipati harufu ya peponi. Yule mwanamke ambaye hana tabia kushukuru neema, hana tabia ya kushukuru anachopatiwa na mumewe, hasemi ahsante wala shukran wala jazakallah, hana tabia hizi, Basi huyu anasema Mtume, harama Allahu alaiha riha aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamishia harufu ya peponi. Kwa hiyo turejeshe tabia ya kushukuru kwamba hii inatupeleka kuwa ni katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadi yashkur, ni waja wachache sana katika waja wangu ndio wana tabia za kushukuru.